Kwa nafasi hii ambayo umenipa tena ninapoleta neno hili la ajabu na la thamani. Naomba baraka za neno hili ziingie ndani ya mioyo yao na uwape uelewa wa kulielewa neno hili kama ambavyo umeuweka uelewa huo ndani ya moyo wangu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, usiku huu wa leo nataka nizungumze na wewe maneno ambayo wakati mwingine umeshayasikia, lakini yamekuwa ndani ya moyo wangu hayaishi kwa sababu ya uzito wake na kwa sababu ya hamu yangu ya kutamani upate ufahamu wa kina juu ya mstari huu. Katika Zaburi ile ya 23 na ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Zaburi hii imeandikwa na mtumishi wa Mungu Daudi. Anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nataka kukuondolea hofu. Ujumbe wangu, usiogope unapokuwa unapita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Daudi anasema usiogope. Au anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa. Haya ni maneno makubwa yanayotamkwa na mtu mkubwa sana wa Mungu. Bonde la uvuli wa mauti ni nini? Bonde la uvuli wa mauti ni wakati ambao unaonekana kwa macho haya ya nyama aliyo nayo binadamu kuwa ni wakati ambapo mwanadamu hana msaada tena utakaomwezesha kuishi katika dunia hii. Ni wakati wa giza nene katika maisha yake. Ni kipindi ambacho moyo wake umekata tamaa kabisa na amejaa wasiwasi. Au ni kipindi ambacho mtu kabisa huwa anakufa moyo na anapoteza matumaini kabisa katika maisha haya. Hilo ndio linaitwa bonde la uvuli wa mauti. Ni wakati mgumu. Ni wakati unapitia kwenye mambo yanayotisha, mambo yanayoogopesha. Kwa mfano, binti anapobakwa na akapewa na ujauzito, hilo ni bonde la uvuli wa mauti kwa huyo binti, na anaanzisha kilio ambacho hakuna mtu anayeweza kukinyamazisha. Anaanzisha kilio ambacho hakuna mtu anayeweza kukinyamazisha. Katika Samueli wa pili ile sura ya 13, Samueli wa pili ile sura ya 13 ule mstari wa 12, naye Tamari akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa.
Lakini huyu ndugu, mnaona, walakini yeye hakukubali kumsikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia Tamari baada ya kuwa amebakwa na Amnoni. Hili lilikuwa ni bonde la uvuli wa mauti katika maisha yake kabisa. Ubikira wake umeharibika, binti aliyekuwa amejitunza. Lakini hapa tunaona Amnoni anamkamata kwa nguvu, anambaka. Ukisoma kuanzia hapo, kuna mambo yanayotisha sana. Ukisoma kuanzia hapo, mambo yanatisha sana. Nilikuwa nasoma mpaka naogopa. Ngoja nisome tu mistari miwili inayofuata hapo. Kuanzia ule mstari wa 10, mstari ule wa 15. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Naye Tamari akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitenda. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamuita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu. Unaona, akafunga mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo, unaona, huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma yake. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyoivaa, akaweka mikono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti. Yuko kwenye bonde la uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti. Amekata tamaa, amekata tamaa kabisa kwamba sasa katika Israeli sitaolewa tena na nitapigwa kwa mawe mpaka niuawe. Amepoteza matumaini yake kabisa. Ukisikia bonde la uvuli wa mauti, ni mahala ambapo moyo wako katika lile ambalo ulikuwa umetumainia na kuweka moyo wako pale, unahama, kama ilivyotokea kwa mtumishi wa Mungu mmoja anayeitwa Yusufu. Soma kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza, Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, Mariamu alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza mstari unaofuata 19. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu amwache Mariamu kwa siri. 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaonaje kama malaika asingeingilia kati kumpatia Yusufu taarifa za mimba ya Mariamu? Yusufu, Biblia inasema alishaazimu ndani ya moyo wake hata muoa tena. Alishaazimu. Alishaazimu. Huyu mwenzangu sio mwaminifu tena. Kwa hiyo akaingia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Malaika akauona moyo wake na maamuzi yake mazito.
Unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wengi wamefanya maamuzi mabaya kwa sababu hali hii ni hali ngumu. Au bonde la mauti wakati mwingine ni pale mtu anapoachishwa tu kazi ghafla. Unatoka nyumbani, unakwenda kazini, unafika unaambiwa umeshaachishwa kazi. Au hivi vyeo hivi, hizi nafasi ambazo watu wanazo kwa kuteuliwa. Wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkurugenzi, wewe ni mkuu wa mkoa, wewe ni waziri au naibu waziri. Familia unaona imejaa furaha, kuna gari inakuja kukuchukua, una usafiri wa serikali. Ukitenguliwa kwa sababu umedhulumu, umefanya ubadhirifu, hiyo ni sawa kabisa. Lakini unajikuta unafanya kazi kwa uaminifu, huna kosa, lakini mtu kwa sababu zake tu anaamua kukutengua. Na anakutengua wakati mwingine ulikuwa unasikiliza vyombo vya habari pale nyumbani, upo kwenye television, mnasikia tu fulani ametenguliwa mbele ya mke wako na mbele ya familia yako. Bila neema ya Mungu utakuta tu unatoka pale kwenye television, hutaki tena habari, unakwenda chumbani kujifunika shuka au blanketi. Hilo linaitwa bonde la uvuli wa mauti. Hilo linaitwa bonde la uvuli wa mauti. Kwa macho haya ya nyama unaonekana hata huna msaada tena wa maisha mengine. Na bahati mbaya unatenguliwa, ulikuwa huna hata kashughuli kingine mwenzangu, huna hata kabiashara, unarudi kukaa nyumbani. Unarudi kukaa nyumbani. Na mbaya zaidi, labda ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya serikali, hujajenga, unapewa na muda wa kuondoka kwenye nyumba hiyo. Sasa unatakiwa urudi kijijini. Kule kijijini, na inawezekana kule kijijini na kwenyewe ulikuwa hujajenga. Unaanza kuwaza hata akiba kadogo uliko kuwa nako utafute kajumba ka kupanga. Huo ni wakati wa kupita ndani ya Biblia inavyosema, kati ya bonde la uvuli wa mauti. Au bonde la uvuli wa mauti lingine ni pale unapojikuta una ugonjwa mbaya, uko ICU, unapumulia kwa mashine. Hata watu wanapokuja kukusalimia unajikaza, lakini kwa ndani unajua mimi naondoka. Au daktari alipokupima akakwambia wewe una shida ya ukimwi, uko kwenye level mbaya, au una kansa ambayo imepitiliza, huwezi kutibika tena. Hebu fikiria, una kansa au una uvimbe mkubwa sana kwenye kizazi na haiwezekani kubeba ujauzito, lazima kile kizazi kiondolewe. Kwa hiyo unakaa katika maisha yako unaona hutakaa uzae tena, maana kizazi kimeondolewa. Hiki ni kipindi cha bonde la uvuli wa mauti. Unaishi lakini kama umekufa. Unaanza kujiona hata thamani yako katika wanadamu haipo. Haipo. Unaanza kujiona hata thamani yako mbele ya mume wako aliyekuoa haipo, maana uko kwenye kipindi cha bonde la uvuli wa mauti. Unaanza kuona hata kuvaa nguo nzuri hazina maana tena. Ni mtu wa kulia, ni mtu wa kuteseka. Bonde la uvuli wa mauti wakati mwingine ni mtu unatoka Au umelala unavamiwa na majambazi, unavamiwa na majambazi, wanavamia na biashara yako, wanavamia na kazi yako, wanachukua pesa, wanakuacha mikono mitupu, wanakuacha na majeraha. Na bahati mbaya zaidi, ule mtaji ulikuwa umeukopa benki, umeenda, au duka lako linaungua, hukuwa umelikatia bima, likaungua lote lote. Unakwenda pale, wanakuja watu wa zimamoto, duka limeisha, fedha ya dukani ya mkopo. Ukirudi nyumbani, mahesabu kichwani mwako yanakuwa yanapanga na kupanguliwa. Hicho ni kipindi unapita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Ni kipindi kigumu, kipindi cha peke yake sana. Au kipindi kingine mimi nimeona cha bonde la uvuli wa mauti ni kipindi mwanamke anaamua kukukataa, anaenda kuolewa na mwanaume mwingine, au mwanaume anakukataa anakwenda kuoa mke mwingine. Huyo mme mmechuma naye hizo mali alizonazo, mlianza chini sana, mlianza kama watu wa kusuasua, baadaye mmebarikiwa, baadaye mmejenga nyumba nzuri, baadaye duka limeendelea, na baadaye mna gari. Huyo mwanaume anaamua kufukuza pale nyumbani, nenda kwenu ukaanze maisha, na ameshakuzalisha, amekukongoroa, nenda kwenu. Hicho ni kipindi ambacho mwanamke utakuwa unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Katika Biblia kuna mwanamke ambaye anaitwa Mikali. Yeye alimpenda Daudi, lakini Daudi alipokuwa anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, yule mama alienda akachukuliwa akaolewa na mume mwingine, tena kwa sherehe. Daudi alipokaa kwenye kiti akamwambia Abineri, sharti ninalo moja tu, kama unataka kuniona uso wangu, nenda kaniletee mke wangu yule niliyemposa kwa govi 200. Unajua Daudi ndani ya moyo wake aliponyang'anywa yule mama aliyekuwa amemposa kwa gharama kubwa, kwa gharama kubwa, Daudi moyo wake, vitu vingine vyote aliweza kusamehe, lakini eneo la kuachwa na Mikali Daudi lilikuwa ni gumu sana. Samueli wa pili ile sura ya 3, ile sura ya 3 mstari wa 12 unasema, basi Abineri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwapo akisema, nchi hii ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama mkono wangu utakuwa pamoja nawe ili kuwaleta Israeli wote kwako. Daudi akasema, vema, nitafanya agano nawe, lakini nina sharti moja nitakalo kwako, nalo ni hili: hutaniona uso wangu isipokuwa uniletee Mikali binti Sauli huyo hapo ujapo kuniona uso wangu. Naona haya ni mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Ukisoma ule mstari wa 17, basi Abineri akafanya mashauri na wazee wa Israeli akasema, basi sasa fanyeni hayo, kwa maana Bwana amemtaja Daudi akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaokoa watu wangu Israeli katika mikono ya Wafilisti na katika mikono ya adui zao wote. Tena Abineri, unaona, Alinena masikioni mwa Benjamini. Kisha Abineri akaenda ili kunena masikioni mwa Daudi huko Hebroni maneno yote, na kuendelea na kuendelea. Nimeruka kidogo. Ule mstari wa 15. Basi Ishi-Bosheth akatuma watu akamnyang'anya Paltieli mwana wa Laishi mmewe Mikali yule mwanamke. Huyo mme akafuatana naye akiendelea na kulia, akamfuata mpaka Bahurimu. Ndipo Abineri akamwambia, haya, rudi. Naye akarudi. Unaona, Paltieli aliponyang'anywa na mke, maana yeye alipomuoa Mikali hakujua ni mke wa mtu, kumbe Mikali ni mke wa Daudi. Daudi anapokaa kwenye kiti anaweka sharti la kuhakikisha kwamba Mikali aliyemposa kwa govi 200 anamrudia. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza, hebu pata hiyo picha ya hicho kisa. Daudi yuko kwenye kiti, lakini moyo wake uko kwa Mikali, maana alimpenda kweli. Aliingia gharama ya kuingia vita na kuua Wafilisti 200 na kukata govi zao. Halafu anakuja ananyang'anywa. Lakini hebu pata picha pia ya mume wake Paltieli, yule aliyemuoa baada ya Daudi kuwa anakimbia nyikani na misituni kwa miaka 13. Ulikuwa ni wakati mgumu sana. Anaenda tu anaambiwa huyu mwanamke sio wa kwako, ni wa Daudi. Ananyang'anywa. Biblia inasema yule Paltieli alikuwa anafuata nyuma huku analia. Hicho ndicho kinaitwa kipindi cha kupita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Bwana asipokuwa pamoja na wewe ni kipindi kigumu sana. Au kipindi kingine cha bonde la uvuli wa mauti. Ngoja nieleze hiki kitu ili uelewe. Kipindi kingine ni pale mtoto wako kipenzi unayempenda, unaona, unajikuta ameangukia kwenye ulevi wa madawa ya kulevya, bangi, cocaine, anajichoma masindano, anakuwa anatiririka udenda tu. Ni kipindi cha mzazi cha kupitia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ni kipindi ambacho huyo mtoto anatafuta hata kukuua, anatafuta hata kukuangamiza. Ni kipindi kigumu, ni kipindi cha kutisha. Unaona? Au anaangukia kwenye ushoga. Unasikia ni mwanao lakini ni shoga. Ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hata kukielezea kinatisha. Ni kipindi ambacho mzazi kikitokea, Sasa Daudi anapoandika kipindi chake, yeye alikuwa anapitia kwenye kipindi cha bonde la uvuli wa mauti, maana alikuwa anawindwa kuuawa na Sauli mfalme. Ile ukisoma Samueli wa kwanza na ile sura ya 20, Samueli wa kwanza na ile sura ya 20, kuna maneno ya ajabu sana. Ule mstari wa 30, Samueli wa kwanza ile sura ya 20 na ule mstari wa 30, Biblia inasema basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathan, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo Daudi au huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na aibu ya uchi wa mama yako? Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Yonathani akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Kwa Daudi anaposema anapita kwenye kipindi cha bonde la uvuli wa mauti, ni kwa sababu alikuwa anawindwa sasa live kabisa na Sauli ili auawe. Pata hiyo picha. Bwana ameshamtia mafuta kweli, lakini Sauli yuko kwenye kiti ndiye anayetawala. Sasa anataka kuhakikisha anamuua. Na maandiko ni mengi amemuinda. Ukisoma sura ile ya 24, amemuinda wakati Daudi amejificha ndani ya pango. Sauli alienda na jeshi la watu 3,000. Kama si Mungu aliingilia kati, Daudi alikuwa anaishia hapo siku hiyo. Ukisoma sura ya 26, wakati Daudi yuko katika msitu wa Engedi, Daudi alimfuata akalala usingizi. Sauli alimfuata Daudi kwenye ule msitu, akalipolala usingizi, Bwana akamsaidia na akamwambia Daudi asiogope, aende akabebe lile gudulia. Kwa hiyo anaposema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, ni jambo kubwa. Wewe ndugu yangu unayenisikiliza na unayenitazama, bonde la uvuli wa mauti ni mahala ambapo uhai wako unatafutwa kuondolewa kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo unaishi kwa wasiwasi, unaishi kwa mashaka, unaishi kwa kukata tamaa, moyo unaenda haraka, naam, unaona huna msaada tena wa kuishi, giza ni nene mbele yako katika maisha yako, unakata tamaa, unajaa wasiwasi. Kinakuwa ni kipindi ambacho unapoteza matumaini kabisa, unapoteza matumaini kabisa. Bonde la uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti ni kama ambavyo wenzetu wakina Shadraka, Meshaka na Abednego, mfalme anawaita na mbele yao kuna tanuru. Kama wasujudii ile sanamu ambayo mfalme ameisimamisha waiabudu, watatupwa ndani ya tanuru inayowaka moto, tena itachochewa mara saba. Kile ni kipindi cha bonde la uvuli wa mauti, kipindi ambacho moyo unakudunda. Na Nebukadreza atanii wanaitwa Shadraka, na anawaambia yeye mwenyewe mfalme, hivi nyinyi Shadraka, Meshaki na Abednego, matumaini yenu ni nini? Kwa nini hamtaki kusujudia hii sanamu yangu? Sasa nawapa dakika moja. Kama mtaisujudia, haya maandiko ni matamu sana, ngoja niyasome. Katika Danieli ile sura ya 3. Danieli ile sura ya 3 mstari ule wa 15 nianzie wa 14. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Naona wanaiona tanuru, na mfalme anawaambia msipoinama, kuna mawili, msipoinama mtatupwa kwenye tanuru hiyo inayowaka moto. Nani atawaokoa? Mkiinama mnaachiwa. Mahala ambapo adui anataka mpaka umsujudie. Usipomsujudia anaamua kukukomesha. Haya nimeyaona kwa wafanyakazi wengi wa kike maofisini. Nakuta bosi anakuambia lazima mfanye ngono naye ndipo akupandishe cheo. Unapokataa atakuwa anakutumikisha, anakupa kazi nzito mpaka unaenda nyumbani huko hoi bin taabani. Ni kipindi kigumu, ni kipindi kinachotisha.
Ni kipindi ambacho Daudi anaposema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usichukulie jambo hili kama jambo jepesi. Ni jambo zito, jambo kubwa, jambo ambalo adui ameliweka. Ni kama Mordekai katika ile sura ya 3 mstari wa 12, sura ya 3 ule mstari wa 12, Biblia inasema hivi: basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote, kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafifisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia, kila mmoja. Yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kuchukua mali zao zote kwa nyara. Baada ya waraka huu kusambaa kwamba Wayahudi wote wanauawa tarehe fulani, labda leo ningesema basi leo kwa kuwa ni Jumatano, basi ikifika Jumapili wauawe Wayahudi wote na mchukue mali zao zote. Nyaraka hizo zimetiwa sahihi na mfalme na muhuri ukagongwa kwa pete yake. Hii ni kipindi au ni saa ya kuwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, saa ambayo kwa macho ya kawaida hakuna msaada tena, maana aliyetoa amri ni mfalme. Ni saa ambayo kwa macho ya nje unakata tamaa kabisa ya kuishi, unajaa wasiwasi. Ndugu msikilizaji, ninapozungumza kupita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nazungumza mambo makubwa. Nimewahi kwenda hospitali nikakuta mtu yuko ICU, mtu mzima amesoma, ana cheo. Aliponiona analia, anaambia niombee, naona siwezi kuishi tena. Daktari ameniambia hali yangu imefika mahala pagumu. Niliwahi kwenda nikamkuta hata mzee wangu wa kanisa hospitali fulani, madaktari wameshamzungushia kale kanguo kao keupe, wamemuondolea na vifaa, maana wameona hakuna kitu tena cha kumsaidia. Nazungumza naye hawezi kufungua mdomo, yuko kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti ni mahala ambapo ni pagumu sana. Ukimsoma huyu Mordekai, nimesoma habari zake, ukisoma ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nasema basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji. Mordekai akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana kuwa hakuna wezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkubwa kwa Wayahudi. Wakaomba maombi ya kufunga, wakalia, wakaomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Wako kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hawafurahii tena chakula, hawafurahii tena ndoa, hawafurahii tena biashara zao, hawafurahii tena kazi zao. Wanajua wanakwenda kuuawa. Kwa hiyo ni vilio, vilio, vilio. Ndio sababu Daudi anaposema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yeye anasema sitaogopa mabaya, kwa sababu aligundua kitu fulani. Hiki peke yake ndicho ninachotaka kukuambia wakati huu. Wewe Unayenitazama na kunisikiliza, ambaye kwa kweli maisha uliyo nayo na hali yako umekata tamaa kabisa, umevunjika moyo kabisa, uko kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini sikiliza, kipindi hicho wakati Daudi anapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, ndipo Bwana aliposema naye. Kipindi hicho ndicho Daudi alipogundua, kumbe sipiti mwenyewe. Akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe, yani Bwana, yuko pamoja na yeye. Daudi anapata faraja, anapata faraja. Kama ambavyo hata wewe ndugu yangu nataka nikuambie ili upate faraja. Katika Mathayo ile sura ya 28, Mathayo ile sura ya 28 ule mstari wa 20, Yesu anawaambia na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaambia ninyi, lakini natazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yaani moja ya jambo ambalo ni siri kubwa, kama umeokoka, kama unampenda Yesu, kama umemtumainia Mungu aliye hai, naam, kama umeziacha dhambi ukaacha dunia kabisa, unapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti hupiti peke yako. Hii ndio faraja yetu. Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana wewe uko pamoja na mimi. Kwa hiyo Daudi akagundua hata anapokuwa ndani ya shimo anaingia shimoni na Mungu. Anapokuwa msituni anaingia msituni na Mungu. Daudi lile ilikuwa ni faraja kubwa sana, na hasa ukisoma mistari ya huko nyuma katika sura ya 18 na 19, wakiwa kwenye karamu saa ya kula, Daudi hana habari, mfalme akainua mkuki akautupa ili amchome Daudi, lakini ule mkuki Bwana akauepusha ukagonga ukuta. Nini Daudi alijua? Kumbe Bwana yuko pamoja na mimi. Daudi alijua Bwana yuko pamoja naye wakati anakwenda kumuua Goliati. Daudi alijua Bwana yuko pamoja na yeye wakati anakwenda kumuua simba au wakati anaenda kumuua dubu. Kwa hiyo ndani ya moyo wa Daudi alijua ukishampata huyu Mungu aliye hai kikamilifu, ukajazwa Roho Mtakatifu, unapopita katikati ya matatizo magumu kama niliyoyataja kwa muda wa kutosha hapo nyuma, kipindi hicho kuna mambo kama matatu yanafanyika. Kipindi hicho kuna mambo kama matatu hivi yanafanyika. La kwanza, lazima uelewe ya kwamba Bwana hawi pamoja na wewe wakati tu unapoona anakubariki, anakupa afya njema, anakulinda, unasafiri unarudi salama, anafanikisha kila unalolitaja mbele zake, ukadhani hapa Mungu yuko pamoja na mimi. Lakini nataka uelewe ya kwamba Bwana anakuwa pamoja na wewe unapokuwa unapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, unapokuwa unapita kati ya mambo magumu sana. Yule ndugu yangu niliyemkuta ICU alikuwa amepata ajali. Mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Laiza wa huko Monduli huko, pata ajali. Kwa hiyo akawa na hema cha kuondoka kabisa. Nazungumza naye amekata tamaa kabisa. Nikamwambia, ndugu yangu, maadamu Yesu ni Bwana na Mwokozi wako na unamtumikia, utatoka hapo ICU, utaishi, utakuwa mtu mzima. Hebu ngoja tuombe. Nikaomba sala fupi. Nikamwambia Yesu, wewe ambaye ulitoka kaburini, mtoe na ndugu yangu huyu katika chumba hiki cha hatari. Rejesha uhai wake, mponye tangu utosi mpaka unyayo. Ingilia kati moyo ambao wataalamu wanasema naam, una hali mbaya. Ingilia kati, Umba jambo jipya ndani ya maisha yake ili aendelee kukutumikia katika jina la Yesu, amina. Nikaondoka. Kesho yake nilipokwenda kumtazama nikakuta wamemhamisha kutoka ICU, yuko kwenye wodi ya kawaida, anazungumza, ameletewa chakula, anakula na mke wake, anacheka. Baada ya siku mbili akaruhusiwa, na mpaka leo ni mchungaji anaendelea, amekuwa rafiki na mwanangu sana. Saa ile yuko kwenye bonde la uvuli wa mauti, alidhani Mungu amemwacha. Kumbe kati kati ya bonde la uvuli wa mauti bado tunatakiwa kuweka tumaini letu kwa Mungu, kwamba hata katika hili Bwana anaweza, kama alivyoweza kufanya nyakati za Shadraka, Meshaki na Abednego. Wako kati kati ya bonde la uvuli wa mauti, walipotupwa ndani ya moto. Biblia inasema mambo makubwa sana katika Danieli ile sura ya 3 kuna mambo ya ajabu sana. Ule mstari wa 24, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akasema, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Nebukadneza akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Unaona, walipotupwa katikati ya bonde wavuli, katikati ya tanuru ya moto, na Yesu naye akaingia nao kule, na yeye kwa kuwa ni Bwana wa moto, ni moto ulao, ule moto badala ya kuwateketeza kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego, ule moto ukawa rafiki, ikawa kama feni, ikawa kama feni. Hiki ndicho alichokifahamu Daudi, kwamba ninapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sina haja ya kuogopa, Bwana yuko pamoja na mimi. Aligundua jambo la ajabu sana. Unaona, katika kipindi cha bonde la uvuli wa mauti, Daudi anasema hivi katika ule mstari wa 5, katika mstari wa 5 anasema maneno haya ambayo nataka na wewe yasome nyuma yangu. Anasema maneno haya, mstari wa 5 anasema, kabla ya mstari wa 5 anasema, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Aha. Mshike mwenzako mkono ambaye umekaa naye jirani, ukinitazama mwambie, saa unapita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Hicho ni kipindi ambacho wakati mwingine Mungu anakupa nidhamu, anakunidhamisha, anakupa nidhamu. Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Daudi alijua Mungu anamnyosha. Daudi alijua Mungu anamtengeneza. Daudi alijua Mungu anamkarabati. Saa ya bonde lile Daudi alikuwa kumbe anajua hapa ninanyooshwa na Mungu mwenyewe. Kabla ya kufikia ukuu, kabla ya kufika kwenye ngazi ambayo Bwana alikuwa anataka Daudi aifikie, aliamua kumnyoosha kwanza. Ni kama ubao, hata kama zimepasuliwa msituni, kabla ya kutengenezwa meza lazima tena ule ubao upite kwenye mashine. Sidhani ubao unapopita kwenye mashine unasikia raha. Mashine inapita, inauranda, inaunyosha ili baadaye uteleze, watakapoupaka polish iweze kukaa sawa sawa. Zaburi ile ya 119, Daudi anasema maneno makubwa. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 71, Daudi anasema hivi, ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Kwa Daudi mbeleni ndo alikuja kufurahia alipokuwa anapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, mambo mengi. Kule ndiko Daudi alikojifunza kuomba. Kule ndiko Daudi alitunga zaburi nyingi sana. Kule ndiko Daudi alipojifunza kusamehe.
Kule ndiko Daudi alipojifunza kutonyoosha mkono juu ya Masihi wa Bwana. Kule ndiko kulikoondoa kiburi cha Daudi kumuua simba. Kule ndiko kulikoondoa jeuri ya Daudi kumuua dubu. Kule ndiko kulikoondoa jeuri ya Daudi kumuua Goliati. Akajielewa ya kwamba kumbe bila Mungu mimi si chochote wala siwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo akawa amepita shule ya vitendo akiwa anapitia katika bonde la uvuli wa mauti. Akapata shule, akapata darasa. Alikuwa amejifunza sana hiyo. Yaani kule ndiko Daudi alikojifunza kuleta hoja zenye nguvu mbele za Mungu. Akashuka, akanyenyekea, akajua Bwana asipokuwa pamoja na mimi hapa nakufa. Kwa hiyo huko ndiko Daudi alikojifunza kutotenda dhambi. Huko ndiko Daudi alipojifunza kunyenyekea, akatii. Pendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama, hilo bonde la uvuli wa mauti unalolipitia, maana leo nahubiri injili ya wapendwa. Wewe ambaye umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini mabaya yanakupata, mabaya yanakusonga, mabaya yanakuandama, na kuletea ujumbe huu leo ili Bwana afungue ufahamu wako wa moyoni, uelewe ya kwamba aha, kumbe Daudi alielewa. Daudi alikuwa ametiwa mafuta, anapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hana dhambi. Kumbe Daudi anajua hapa, moja, Bwana ananipa nidhamu, Bwana ananinyoosha, Bwana ananikumbusha nijue ya kwamba bila yeye mimi nisingemuua simba, nisingemuua dubu. Na Bwana anakukumbusha kwamba bila yeye hata duka usingekuwa nalo, bila yeye hata nyumba usingejenga, bila yeye hata afya ulionayo adui angeshaibomoa siku nyingi. Anataka kuweke mahala pa kukurudisha, mahala pa kunyenyekea. Maana wakati mwingine mafanikio na baraka zinatuinua, zinatufanya tuwe na viburi na kudharau wengine. Daudi alipokuwa anapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, alishuka, akajua bila Mungu yeye hawezi chochote. Hakutambia mtu yeyote tena kwamba mimi nimewahi kufanya 1, 2, 3. Alimtanguliza Mungu mbele. Ndio sababu Daudi ameandika zaburi za kushangaza. Zaburi nyingine anasema yeye angetamani kukaa nyumbani tu mwa Bwana ili autazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Yaani alielewa bila Mungu yeye hata kwa mfalme asingeweza. Mpendwa wangu unayenisikiliza na kunitazama, unapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti ni darasa. Unapita shuleni, unapita chuoni. Kama ambavyo Paulo na yeye anatuandikia katika Wafilipi ile sura ya 4. Filipi ile sura ya 4, Paulo naye anatuandikia maneno makubwa. Mstari wa 10, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho umeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiria hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Anasema najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Soma maneno haya nyuma yangu, wewe unayenisikiliza. Sema Paulo alikuwa anajua kudhiliwa na tena alikuwa anajua kufanikiwa. Sema katika hali yoyote ile na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuona njaa, nimefundishwa kuwa na vingi, nimefundishwa kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo yeye anatuandikia kwa upana ya kwamba alikuwa anayaweza mambo yote. Anaweza kuwa na njaa au anaweza kuwa na vingi. Paulo alikuwa jivuni. Paulo alikuwa jivungi.
Unajua kwa nini Paulo alipita katika darasa kubwa sana sana? Na kwa nini alipita katika darasa kubwa sana? Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 12, Korinto wa pili sura ya 12, yeye alipata neema ya kuchukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Alipata neema ya kwenda kusalimiana na kina Musa na kina Elia na kina Yeremia na kina Isaya na kina Daudi, tofauti na mitume wale 12 wa Yesu ambao wao hawakufika kule. Utasoma hayo ile Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na kwa sababu alikuwa na maono makubwa, bila kupitishwa kati ya bonde la uvuli wa mauti, Paulo angejivuna, angewatambia mitume na wengine kwamba ninyi nini, mimi nimesha kwenda. Na elimu yake yeye anasema hakufundishwa na wanadamu darasani. Yesu alimfundisha mwenyewe kwa kazi maalum aliyomwandalia. Aliporudi, ile sura ya 12 huwa naipenda sana sana. Ule mstari wa 7 anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye Bwana akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Paulo anaeleza kitu kikubwa, ili asipate kujivuna kwa sababu ya wingi wa mafunuo. Bwana aliweka mwiba katika maisha yake. Ndio sababu Paulo kila akihubiri Injili, ukisoma sura ile ya 14 ya Matendo ya Mitume, anapigwa kwa mawe mpaka watu wanadhani amekufa. Wanapoondoka wakidhani wamemmaliza, Paulo anainuka mzima, anaendelea kuhubiri Injili. Anapotoa pepo katika Matendo ya Mitume sura ya 16, pepo anatoka, Paulo anakamatwa, anapelekwa jela uchi, anatandikwa kwa mikatale, piga. Kwa hiyo yeye alipewa mwiba, akaanza kuomboleza Mungu na hubiri injili hii na kutangaza wewe, mbona malipo yangu ni vipigo? Mbona malipo yangu ni mateso? Mbona sina raha? Mbona sina furaha? Malipo yangu siku zote ni kuvuliwa nguo. Malipo yangu siku zote ni kufungwa magerezani huko Rumi, ni kuaibishwa. Hii maana yake nini Mungu? Bwana akamwambia, neema yangu ya kutosha, huo mwiba hautaondoka, ili usije ukajivuna. Lakini unapoonekana kama dhaifu, unapodhalilishwa, ndipo mimi ninapojitukuza kupitia wewe. Paulo akaelewa. Paulo anasema nafurahia ufidhuli, nafurahia adha, nafurahia kupigwa, nafurahia kulala njaa. Ni ufahamu wa kina wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Daudi akagundua bonde la uvuli wa mauti ni shule au ni darasa ambalo anapitishwa ili anyoshwe, ili baadaye baraka zipate kufuata. Ukisoma ule mstari wa 5 na wa 6 wa Zaburi ile ya 23, anamwambia waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Anasema kikombe changu Bwana kimefurika, tena wema na fadhili zako juu ya maisha yangu zitanifuata zenyewe. Daudi alikuwa hahangaiki na baraka, kuomba, kufunga ili baraka azipate. Zilimfuata zenyewe. Baraka zilimfuata zenyewe. Hebu nisikilize ninachotaka kukuambia sasa hivi. Daudi Ametuandikia darasa kubwa sana ambalo mtumishi wa Mungu Paulo na yeye ameliandika katika kitabu nilichokusomea cha Wafilipi. Kwa hiyo bonde la uvuli wa mauti ndicho kipimo cha Mungu wakati mwingine cha kuupima moyo wa mtu ambaye Mungu amemwokoa na akambariki. Je, anapopita kwenye kipimo hiki cha bonde la uvuli wa mauti, upendo wake kwa Mungu unaendelea kuwa ule ule au analalamika? Unapopita kwenye hali ngumu, kauli yako inakuwaje? Ndio kipimo. Wakati mwingine hayo nayo yapitia sio shetani anakupa, Mungu ameyaruhusu. Maana bila Mungu kuruhusu hilo jaribu haliwezi kukupata. Lakini likaja jaribu, Ayubu akawa anapita kwenye kipimo cha bonde la uvuli wa mauti. Lakini Ayubu kipindi kile ndipo moyo wake ulipofunuliwa, ndipo Mungu alipojua zaidi moyo wa Daudi, wa Ayubu, na ndipo shetani alipoelewa, na ndipo Ayubu alikuja kuinuliwa baadaye. Saa ya bonde la uvuli wa mauti alipokuwa anapitia Ayubu, muda wangu unaisha, sitasoma. Huo ndo wakati wa Ayubu alikuwa anainuka, anainua mikono na kumtukuza Mungu ambaye anasema nalitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi kule vile vile. Bwana alinipa na Bwana ametwaa. Unajua tuna vitu tulivyo navyo, tuna magari, tuna pesa, tunadhani ni zetu. Tukipata ufahamu kama mtumishi wa Mungu Ayubu kwamba hizi ni mali za Mungu, sisi ni wadhamini tu, tutatoa kwa viwango vya hali ya juu. Lakini kwa sababu tumeona kama fedha hizi ni zetu, mali ni zetu, hela nyingi tumeweka mfukoni, hela nyingi tumeweka benki, lakini kwa Mungu tunaleta mabaki. Una milioni 10, una milioni 5 benki, kwa Mungu unaleta shilingi 1000. Ni kama unakuja kumtukana Mungu, hujatoa chochote wewe. Lakini wenzetu hawa wakapita kwenye darasa hili, wakapita kwenye shule hii. Ni maombi yangu mchana wa leo upate ufahamu huu na uelewe ya kwamba hilo unalolipitia wakati mwingine ni kipimo cha Mungu, ili uache kulalamika, ili uache kunungunika, ili uombe. Nimekuambia Mordekai alipopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, ndio kilikuwa kipindi chake kikubwa cha kufunga na kuomba. Kuna mambo yatakulazimisha tu kufunga na kuomba, maana tangu umebarikiwa umesahau kufunga, umesahau kuomba, umesahau kusoma neno lake, kwa sababu unaona mambo ni mtelezo, ni mteremko. Litaachiliwa jambo litakalokufanya uombe, litaachiliwa jambo litakalokufanya ulie. Maana Mungu ana namna fulani ya kumnidhamisha mtu, kumpa nidhamu. Daudi akajua ninanidhamishwa, hii ni fimbo ya Mungu, hili ni gongo la Mungu, ili nisiwe jeuri, ili nimtegemee yeye, ili nimtafute yeye. Hebu funika macho yako nikuombee. Umejaa wasiwasi, moyo unaenda mbio, biashara haiendi, kila kitu kimesimama, hujui itakuwaje kesho, hujui hilo deni la benki utalilipaje, huna raha, huna furaha, hata kutoka nje unaona aibu, hata kutembea mjini huna ujasiri. Lakini nakwambia sasa, katika hayo unayoyapitia, unapita pamoja na Mungu aliye hai. Yeye aliyemwokoa Daudi, yeye aliyemwokoa Shadraka na Meshaki na Abednego, akaingia naye kwenye tanuru ya moto. Sasa akufungulie macho ya ndani ili uweze kukiri kama Daudi alivyokiri ya kwamba sina haja ya kuogopa, kumbe niko pamoja na Bwana hapa. Ee Mungu, mpe ufahamu wa kina, akuone hapo alipo ya kwamba na umekaa naye, aone shida namu inayomwandama na wewe umo ndani ya shida ile, ajue tu ya kwamba anapita kwenye shule Na kwenye darasa lako, kama Daudi anavyosema, nalifurahi sana kwamba Bwana ulinitesa ili nipate darasa la kujifunza sheria zako. Na kama Paulo anavyosema, naam, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana najua kudhiliwa, najua kufanikiwa, najua kuwa navyo vingi na kuwa navyo vichache. Katika mambo yote Paulo anafurahia aibu, udhaifu, fedhuli. Ndio sababu alipotupwa gerezani anaimba kwa kulitukuza jina la Bwana. Usiku wa leo, badala ya manunguniko, anza kuimba. Furahie Mungu aliyekuokoa. Wokovu ni neema kubwa. Mwadhimishe yeye, mtukuze yeye, mwimbie zaburi. Weka kando hali ya uvuli wa mauti unayoipitia, mweke Yesu mbele, naye ni baba yako na Bwana wako, atakufunulia mambo makubwa atakayokufuata baadaye. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, hebu sema amen. Mungu akubariki ndugu yangu. Kuanzia leo utatembea kama Shadraka, Meshaki na Abednego, utatembea kama Daniel, utatembea kama Mordekai. Mordekai ukisoma ile sura ya 8 mstari wa 15, aliinuliwa sana mpaka watu wengine wapagani wakajifananisha na wao. Kwa nini? Lile bonde la uvuli wa mauti. Yeye alipoelewa akaomba sana na Bwana akamsaidia. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ulale salama na Bwana autulize moyo wako. Simu yangu imepita kwenye runinga hapo. Kwa maelezo zaidi kesho unaweza ukanipigia tuwasiliane, sio sasa. Katika jina la Yesu, amen.